Wanasemaga kutembea kuona mengi au kuishi miaka mingi, mwenzangu, kuna kuona mengi. Katika hiki kipindi bwana, Women Matters imenifundisha vitu vingi sana, na kitu kimoja imenifundisha ni kwamba kuna mambo ya rohoni, kuna kitu kinaitwa spiritual life, na ndio maana huwa wanasemaga life is spiritual, yani maisha ya rohoni yapo kama maisha ya mwilini kabisa. Wakati napiga story na Maimuna na Zawadi, wameniongelea vitu. Hawa watu bwana walikuwa wameishi zao Omani huko Dubai, wakaenda kufanya kazi, wakagusia jambo moja la majini na mashetani. Nikasema hold a second. Majini na mashetani, kwanza mimi siwapendi, sio marafiki zangu wala siwajui, lakini jinsi walivyoongea mimi nataka wafanye kutuelezea, watufundishe inakuwa vipi. Ehe, Maimuna mwenzangu, unaniambia uko Dubai kuna majini na kuna mashetani. Kivipi? Wewe ushawahi kuyaona majini na mashetani?
Hapana, majini sijai kuyaona, ila hayo mashetani ndo yanatumiwa. Kwa mfano wewe umekaa hivi, anakuja anakutisha, au ndo anakuchukua na kupeleka sehemu ya makaburini tofauti.
Kwa hiyo majini na mashetani ni vitu viwili tofauti.
Yanakuchukua kivipi yani?
Yaani kwa mfano sikasha ushatumiwa
Yani mtu anakukaa anakaa anakutumia.
kwa njia ya giza. Yaani tuseme, sijui niseme ndogo hivyo, kwa njia ya giza huwezi ukamuona kwamba anavyokutumia, lakini unahisi kwamba mimi nishatumiwa shetani, ndo ambalo linalokusumbua. Unaweza ukakaa hivi, kwa sababu hata mimi nilikuwa nikikaa hivi nahisi roho yote sometime kama nakaa hivi, hata kumeza mate siwezi. Alafu nikilala hivi nahisi kama kuna watu wanakuja kunipima pima sanda.
Hey!
Alafu kitu chengine, nikisha nini hivi usiku hivi kucha nzima silali, silali tafrani, naona mjitu unakuja inanisimamia nyuma yangu moyo.
Unaona kwa macho Maimuna, unaota. Unajua vitu vingine shoga ni ndoto. Unafikiri unaota, unafikiri unaona, kumbe unaota.
Kumbe ni
Hapana, si yote
Unaona kwa macho kabisa li
unaona kabisa
kwa macho shetani ili hapa naliona.
shetani hili hapa. Shetani yukoje, anafananaje?
Latishatisha tu sura lake, huwezi ukalitambua.
Ni lijanaume, lijanamke?
Anaweza kajibadilisha vyovyote shetani. Shetani anaweza kajibadilisha vyovyote.
Ehe.
Na jini pia anaweza kajibadilisha.
Sasa kati ya shetani na jini nani noma zaidi?
Jini
Jini ndio yani ndo baya au ndo zuri?
ndo baya.
Yani ndo.
hapana, shetani ndo baya.
Ehe. Ubaya wa shetani ni nini? Tofauti ya shetani na jini ni nini?
Shetani anatumiwa na wanadamu.
Kuharibu.
Ehe, shetani anatumiwa na wanadamu kuharibu.
Ehe. Ehe.
Ehe. Kwa hiyo anaweza kuharibu hata kisijui nini sijui
Saikolojia.
Kisaikolojia. Kwa hiyo yule anayekujaga labda una mimba imetoka, huyo ni shetani.
Shetani
Labda biashara zako hazifanyi vizuri, mtu kaharibu, shetani.
pia anawezekana, anaweza kukutumia hivyo hivyo.
Na huyu shetani wewe unampata wapi kwenda kumtuma aende akamdhuru mtu mwingine? Lazima unamnunua, unaenda kwa mganga, unafanyaje?
Mimi nilivyorudi huku nikaambia bwana huyo shetani kaenda kwa mtu hawa, yani tusiseme wote, baadhi ya waganga vitabu kwamba ndo wanayafanya hayo. Si wote, baadhi yao kazi yao kuharibia wenzao, kuwafanyia vitu vibaya. Sio vizuri kuwafanyia wenzao vitu vibaya, kuwatumia wenzao.
Kwa hiyo kuna mtu, kuna Mtanzania aliyekuwa hapa akaenda kwa mganga, mganga akamwandikia, afu shetani likatumwa Omani. Shetani likufuata Omani kutoka Tanzania.
Inawezekana shetani anaenda popote pale, popote anaenda, popote.
Hey! Na jini kazi yake ni kwa shosti.
Jini la urafiki tu, anajenga naye urafiki.
Ndio huyo anayekwambia aha. Kwa hiyo Zawadi, yule aliyekuja ndani ya nyumba ulivyoingia akakwambia hii nyumba uliyokaa sio nzuri, yule alikuwa sio shetani, yule alikuwa jini.
Yaani ni majini ya kichwa tuseme. Kwa sababu kila binadamu utakuta mwingine ana jini kama la kichwa. Kwa sababu utakuta yani kila binadamu anayejijua lazima awe na jini wa kichwa chake.
Au instinct.
Kwa sababu gani?
Kila binadamu ana jini wa kichwa.
Lazima awe na jini wa kichwa.
Ndio, lazima awe naye.
Kila binadamu aina yote lazima ana jini wa kichwa. Kwa sababu gani? Inaweza kawa mimi nataka kwenda sehemu fulani, mbona roho yangu ina sita?
Ah, nyie mnaita jini.
Nisiende.
Instinct.
Ehe, nisiende.
Nyie mnaita jini wa kichwa.
Ehe, nisiende.
Hata wewe pia una jini. Wote hapa
Yaani kila mtu
Eh?
Mimi
lazima.
Ah, mimi sina.
nina Roho Mtakatifu. Mimi sina jini.
Mimi sina.
Nakwambia kwa sababu gani? Nataka niende sehemu fulani, lakini mbona roho yangu ina sita?
Sasa wewe si ni Roho
Mimi
Sasa yeah.
Mtakatifu?
mtu fulani nitamkuta.
angoja,
Eh.
Ushaona eh?
binadamu yoyote, hata Qur'an imesema anaye jini, lakini haji, mwingine hapandishi, lakini ana
Wa kichwa. Mwingine anamzuia tu mambo mabaya mabaya. Na ndio maana kitabu kikitokea kitu fulani unakuwa mwepesi sana wa kujua.
binadamu yoyote.
Kama mimi nilikuwa bosi wangu ule hata siku moja yani nifanyie mambo mazuri, lakini mimi nilikuwa napenda sana kunywa chai kwa sababu kule vitu vyao vikavu vikavu, hawakupi na juisi, wanakupa tu vitu vikavu ule, afu vitu vyenyewe ushibi vya ovyo ovyo. Nilikuwa chai kibaki asubuhi natia kwenye sufuria, natia kwenye friji, jioni napasha na kunywa. Siku hiyo bosi wangu ananiita, Batuli, njoo chukue chakula. Nikainuka Nikaenda kuchukua chakula nakuta kashika sufuria ya chai.
Na hajawahi kukupa chai.
Hanipashia, hajawahi mwingine alikuwa anamwaga. Mimi sasa kwenye friji. Umetoka mzee anamwaga ili maji jioni ule kitu kwa kukomoka, kikavu, kwa sababu unakuwa ujengi mwili, mwili wako unazidi kuathirika na kazi za kule ngumu, unakula hivyo, unakula vitu vikavu. Kwa sababu wewe unakunywa na juisi, unakula vitu vikavu. Ikabidi tu niweke nini? Chai. Kwa hiyo ile chai kaipasha moto, kaniletea na vitu vyangu na vyakula vyangu mkononi kwenye sahani.
Ndio jini likakwambia usinywe.
Ikabidi nipokee. Kupokea kile roho yangu ikafanya nini? Ikasita. Kwa hiyo upeo wangu wa kichwa ushafanya nini? Ushafanya akili.
Kwa hiyo ni upeo mami, sio jini.
Yaani ni upeo na jini kwa sababu gani? Kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukawa umeshtuka. Maana nikisema upeo, kuna mwingine upeo wa kufikiria ana. Na ndio maana nasema hivyo jini wa kichwa, yani kwamba anamsaidia kwa kila mtu. Mwingine upeo wa kufikiria hana.
Hana, lakini jini linafanya kukusaidia.
Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo yanayekusaidia kwa imani, mtu ana imani yake inavyompelekea. Kwa hiyo alivyonipa ile sahani, mimi nikaingia nayo mpaka ndani. Lakini nikasema hii chai haina usalama. Hii chai haina usalama. Yule mama hata siku moja na akili yangu, yani kuna kitu kaini kama kuna mtu ananiambia sikioni, usinywe hiyo chai. Sasa kutokana mimi nenda nikasema nina imani nilizokuwa nazo na asili kama mashetani, tuseme. Usinywe kitu, usinywe hiyo chai. Kwa hiyo nikaichukua ile sufuria, yani hakuondoka mpaka ananivizia mimi naondoka naingia chumbani kwangu. Yeye ndo akaondoka. Nikasema huyu kuna kitu ambacho alichokifanya. Kama sina upeo wa kufikiria utakuwa nao? Utakuwa na akili hiyo. Nikachukua ile chai nikaenda kuimwaga kwenye kalo la kuoshea vyombo pale, nikafungulia na maji, ikaondoka kabisa isionekane kama nimefanya nini, nimefanya kitu. Nikachukua ile sufuria nikaiweka pale.
Kwa hiyo yule ndio ungekuwa huna jini, ungekunywa na labda ingekuwa ni
Ungekunywa pengine
Uwe
sumu
labda ilikuwa inakudhuru.
hauna jini, uwe na upeo wa kufikiria. Una upeo wa kufikiria, lazima ile mimi ningekunywa ningezulika, kwa sababu mpaka inafika
Aha.
Yeah.
asubuhi ananiangalia, lakini ile kama nafsi yake ile anashtuka fulani hivi.
Anashtuka, mbona uko hai?
Mm.
Anikuta anafanya kazi zangu kama kawaida na naendelea kuishi kama kawaida, sijazulika na sijamwambia naumwa.
Zawadi, katika kupiga story ulisema kuna dada mmoja ambaye mlikuwa mnafanya naye kazi aliambiwa asiingie kwenye chumba fulani. Katika hebu tuelezee.
Ehe, kuna mdada Mtanzania
Mm.
Uko Omani.
kwamba aliambiwa kwamba usiingie kwenye chumba hiki. Hiki chumba usikifungue. Yaani usikifungue tu hiki chumba kiruhusiwi kufunguliwa. Sawa, usikifungue, nisikifungue. Sasa siku hata sijui imekuta nini, waliondoka wote, kabaki peke yake.
Yes.
Kwa hiyo dada alivyofungua, alivyoingia ndani kaanguka, vitu alivyoviona mle ndani.
Oh my God.
Alivyoanguka kuja kuchukuliwa, kupelekwa ofisini, ofisini kumuoji, anachotaka kuongea, kaongea na umauti umemkuta.
Kafa.
Karudi nyumbani hana shilingi 10, kwa sababu kule, yani kule hata kama anakuua Mwarabu anakuchoma kisu. Mwarabu hashtakiwi. Hashtakiwi hata siku moja. Mwarabu kwa Mwarabu akashtakiwa, Mwarabu hashtakiwi hata siku moja. Na kwamba hivyo kwa sababu kuna mdada mwingine huku Mbagala hapa rangi tatu hapa, anakaa Mbagala rangi tatu.
Mm.
Kwa sababu ukienda kule unasikia historia nyingi sana. Kwa Mbagala rangi tatu, yani kwamba alikuwa anateseka sana. Yani alikuwa anateseka kiasi kwamba maana unaweza kusema mimi nimeteseka lakini mwenzangu kateseka zaidi. Akawa amefanywa mambo ya unyama unyama, yani mpaka kuingilia kimwili, kulazimishwa kuingilia na kimwili na mtoto wa bosi.
Mm. Mm.
Ushaona? Lakini sasa kuna mambo alikuwa amefanyiwa, lakini alipata bahati ya kutoroka kwenda ubalozi wa Tanzania.
Yupo hapa da.
Huyo dada kashakufa.
Eh. Oh.
Kapata nafasi ya kutoka kwenda ubalozi wa Tanzania, kaenda kule kaelezea, wakampeleka hospitali, yani wakamwaisha kwanza hospitali. Walipomwisha hospitali kapata pata huduma, karudi pale. Akaelezea, kabidi aelezea, yani kaelezea vinavyostahili. Kaelezea, kaelezea, kaelezea. Ikafika kipindi sasa, yani harakati ya mwisho, kwani wapi Mbagala? Mbagala sehemu gani? Rangi tatu, rangi tatu sehemu gani? Sehemu fulani. Namba za simu za wazazi wako katoa, anamaliza tu nakata kauli. Kafa. Karudi nyumbani maiti. Kuna mwingine yuko Chanika. Kakaa miaka miwili karudi hana shilingi 10 na akili zake sio nzuri. Yaani sio nzuri kabisa. Taila. Sio kama Taila, Taila yuko Chanika.
Yani lakini alikokwenda alikuwa salama.
Alienda kaenda mzima, karudi sasa hivi Taila. Ila Mungu tu kamjalia ni kwamba ikifika muda wa kufanya ibada anafanya ibada, anaswali.
Ana swali. Lakini
Ikifika muda wa kufanya ibada anaswali, lakini akili zake yani kampa upeo tu Mwenyezi Mungu, yani kampa utakosa vyote lakini nitakupa upeo wa kumwabudu Mungu wako.
hazipo tena. Kwa hiyo huyo anayechukuaga akili ni shetani, sio jini.
Basi anaichukua akili kivipi?
Yani kama mtu
Yani
Yaani yule
kukuharibu.
kumtuma ya.
amemharibu akili zake, yani kumbe wanamfanyia kule Uswahili, na ndio maana nikasema Uarabuni kuna Uswahili mwingi.
Aha. Zawadi, nikuulize swali na nitamuuliza Maimuna. Tumeongelea kuhusiana na majini pamoja na shetani. Nataka niambie, kwa sababu majini ni marafiki, nimesema nakaa kichwani na anakuelezea.
Mm.
Niambie ukweli. Jini lako limekuambiaje kuhusu mimi?
Kuhusu wewe.
Manake kupigia simu.
Sasa haraka haraka huwezi kujua.
Taratibu, manake umekubali ukaja mpaka hapa. Kwa nini ukuogopa kwamba huyu dada mbona atanidhuru?
Eh.
Mbona dada amenipigia tu simu?
Umeona eh?
Wewe niambie tu kweli, jini limekuambiaje?
Unajua mimi na kitu kimoja, na kitu kama hata kama labda nimeshika labda hela, nimeshika labda simu, nimetupa. Nimekitupa kile kitu. Nafsi yangu, yani kama labda nimekitupa au nimekisahau sehemu, nafsi yangu kama haina pressure, basi nitakiona.
Na nafsi yangu ikiwa na wasiwasi, basi sikipati tena. Lakini nafsi yangu ikiwa baridi, najua hiki kuna sehemu kipo nimesahau.
Kwa mfano mimi
Kwa hiyo na mimi ndo moyo wangu nikajua kabisa huyu hawezi kunifanya mimi kitu chochote. Na ndio maana akili yangu ikafikia haraka mpaka kumshawishi mwenzangu huyu, kwa sababu
Yeah.
afanye.
huyu katoka huko alipotokea hapa.
Yeah, yeah.
Jana kafika saa 6 ya usiku
Usiku. Oh.
Kwa hiyo nafsi yako wewe ilikwambia Lillian Mwasha mzuri.
Kafika saa 6 ya usiku. Huku ninapoenda siwezi nikafanya kitu cha aina yoyote kwa sababu haikusita, na ndio maana hata alivyonipigia simu mara ya kwanza nikakutana na wewe, haikusita roho yangu.
Yeah.
Lakini ningesema kama hivi ndio umepoteza kitu da, yani hata sijui kiko wapi, sijui kiko wapi, ndio sikioni tena nilivyo mimi, hata hela hata simu. Yani sikusema kwa sijawahi kupoteza simu, lakini hata kama kitu hela au kitu nimekiweka nikiwa na wasiwasi na kitafuta ile nini sikioni, lakini nikisema nitakiona, basi kikae dakika 2 nitakiona. Kwa hiyo nafsi yangu haikuingiwa na uoga, ndio maana nikaja.
Safi sana.
Nikajua huwezi kunifanya kitu chochote kwa sababu mimi mwenyewe kwanza Dar es Salaam so na nilisoko kusema leo yote naijua, lakini kipindi unaposhuka kwanza unaangalia mazingira gani mtu unakutana naye.
Kibaya. Ni kweli.
Uko vipi unakuwa
Yeah.
Ni kweli.
huwezi kuingiwa na uoga.
Kwa hiyo ulipata amani.
Yeah.
Kwa sababu kila mtu na roho yake
Jini lilikwambia,
Yeah.
tofauti.
jini lilikwambia nini si mbaya.
Jini langu likaniambia nenda.
Okay, Maimuna wewe vipi? Jini limekwambiaje kuhusu mie?
Hata kama anavyosema Zawadi kwamba jini kama ukiwa na roho ya wasiwasi, mimi kwanza moyo wangu unakuwa unanienda mbio kama kile kule napoenda si pazuri, alafu huyu mtu si mzuri, moyo unakuwa unaenda mbio kama natikiswa hivi ti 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 ti, moyo unanienda mbio. Kwa hiyo unajua kama hapa napoenda si pazuri. Chengine mimi kwa mfano kama hivi kinataka kutokea kitu, tatizo au mtu labda anataka kuondoka, basi mimi sina amani. Kwa mfano yani kuondoka vipi? Mtu labda inapotaka kutokea msiba, basi mimi sina raha. Yaani time zote nahisi kama kufa kufa, yani kama kuna mtu anataka kufa mpaka inatokea kile kitu basi inapotea ile hali. Hivyo yani kinapotaka kutokea kitu inapotea ile hali. Sometimes unaweza nikakaa hivi kama kuna mtu labda anafanya ushirikina, mimi naweza nikachukua na nikaenda nikamsaidia, lakini sijui. Hata hivi ukiniambia nimemsaidia vipi sijui, lakini naweza nikachukua nikaenda nikamsaidia yule mtu.
Aha, unakuwa una kitu kama zawadi Mwenyezi Mungu akupa. Sasa niwaulize swali la mwisho kabisa. Ukipata mtu ambaye anaweza akayatoa hayo majini au shetani kichwani kwako, akasema wewe bwana utakaa bila jini, uko safi kabisa, mtakubali?
Jini atoki, jini atoki.
Yaani kama unapandisha
Halitoki. Eh?
Jini atoke.
kama unapandisha kabisa jini la kichwa limekupenda, yani unafikia tu unapandisha kila mtu anakusikia. Unaweza ukatoka ukafa mapema.
Kwa hiyo yanayopanda.
Na jini wa kichwa atoki.
Jini wa kichwa atoki.
Atoki, yani piga ua.
Piga.
Kwa hiyo yanayopanda
Tunazidisha mtu anaweza akafa hata wewe unataka kukutoa.
Kichwa kweli atu.
ni mashetani au
Jini atoki.
Yaani
Ah, yani yule anayetaka
majini yanayopanda?
unakuwa kama upandishi kwa sababu mimi sijawahi kupandisha.
kukutoa.
Ndio, hapo swali ni kwamba maana utasikia amepandisha mashetani huyo. Na sio majini, ni mashetani.
Yaani tunasemea tu kama mashetani, yani kama ndio msemo wa rahisi.
Lakini ni huwa ni majini.
Okay.
Ushaona?
Yaani watu wanashindwa kule kutofautisha jini na
Kwa hiyo jini wa
Na
shetani.
aha.
shetani.
Kapandisha jini huyo, lakini hajapandisha shetani na jini tofauti.
Ah, sio shetani. Umeona?
Shetani na jini, yani msemo tu haraka kwamba tulouzoea.
Naomba niwaulize, majini yana jina? Yaani kama wewe jini lako lina jina, unaweza ukalijua linaitwa fulani, linaitwa fulani.
Kusema kweli mimi sijui. Yaani mimi nimekwambia yani kwamba kichwa changu tu kina maelezo fulani, lakini sio kusema ba jini sijui ana jina au nimeshawahi kupandisha, kusema ukweli sijawahi. Na ndio maana nikasema jini wa kichwa yani kama ni kitu upeo, kwa sababu unaweza ukawa mtu hivi una jini wa kichwa na upeo usiwe nao. Yaani kama upeo tu labda kwamba kitu fulani kitu fulani kitu fulani, lakini kusema hapa kupandisha yani mtu yoyote.
Yeah. Kwa hiyo mna uhakika kabisa jini hatoki. Yaani jini katika mwili wako hatoki.
Na ndio maana utakuta mwingine ai ningeenda kule kumbe angenitokea matatizo.
Shetani anatoka.
Shetani anatoka.
Shetani anatoka. Yaani ukitumiwa shetani anatoka. Kwa sababu unaweza kutumia shetani akajigeuza kama jini, ukapandisha mashetani wewe, ukapandisha majini, kumbe lile ni shetani.
Kumbe kapandisha shetani.
Kwa hiyo lile lina uwezo wa kutolewa.
Tofauti ya mtu anayepandisha jini na anayepandisha shetani ni nini?
Nini ipi?
Anaongea sana.
Utamjua.
Shetani ukoje? Anafanya anatisha au
Yaani nikwambia kitu fulani, wewe unaweza ukawa na majini yako, mtu kwa kutumia shetani. Kwa hiyo ile shetani alokutumia ile linajigeuza kama jini linapandisha. Lakini kama hivi labda ndio una mtu ambaye mtaalamu ambaye anajua kabisa kwamba huyu katumiwa ili li shetani, kwa hiyo limejifanya kama nini? Kama jini wa kichwa. Yaani limetumiwa kama jini lakini kama yani kama mashetani yake, yani maneno yake ya kichwani, majini yake ya kichwani, lakini yeye linajigeuza, yani ile shetani linajigeuza kama jini wa kichwa.
Linajifanya lizuri.
Yaani inajitokeza kimbele mbele ndio la mwanzo.
Yaani linajigeuza, yani unaweza ukapandisha, unaweza kusema huyu mzima, kumbe kile kitu umetumiwa wewe hauna katika kichwa chako.
Swali.
Kina uwezo wa kutoka.
Oh, kuna swali moja ambalo oga la kiti, maana ukiambiwa kiti, kiti ni nini?
Si mimi kusema kweli sijui.
Kiti tena.
Yaani kuna
So unajua ukimtoa mtu anakuambia
Shetani, kuna shetani na kiti, kiti.
umeona eh?
Wale mashetani ndio wanasema Wanatumia ile kiti kwamba huyu mimi kwa mfano yeye ndo anapokaa kichwani kwangu ndo kama
Ndo kiti wako.
Ah, kwa hiyo ni kiti chako.
ndo kiti.
Aha. Eh bwana, kipindi kinaitwa Women Matters. Tulikuwa tunataka kujua mambo fulani fulani kwa sababu nilikisikia kinaongelewa kidogo nikasema ngoja niende deep. Haya yaliyozungumzwa sijui imani yako iko vipi, mimi siyaamini.
Yeah.
Lakini si vibaya kujifunza. Naitwa Lillian Mwasha, niko na Maimuna pamoja na Zawadi na Baby Sky. Tuonane tena siku nyingine. God bless you.
Bye bye.